Ndo Burgundy Monday kama ambavyo imekuwa branded siku ya Jumatatu, na time hii ni kwa ajili ya VPN.
Mhm.
Tuna connect na dunia. Kuna mengi yametokea weekend hii hapa katikati, kuanzia Ijumaa, Jumamosi na hata jana Ijumaa, Jumapili ilikuwa hatari sana.
Yeah.
Wakati sisi tuko Madale tunaserebuka na kuenjoy, tunatoka Madale, ulikuwa ukipita kwenye mitandao unakutana na shughuli ambayo ilikuwa inaendelea huko Unyamwezini kuhusiana na tuzo za Grammy, na kwa sababu Tony yuko hapa na ndiyo ambayo ni story kubwa, nikaona kidogo tu connect kwa sababu sio watu kwa kuzungumza vile, watu wanashindwa kuamini. Issue ni kwamba Tony, watu hawaamini kama Tyla angeweza kuwapiga watu chini, au sometimes hawaamini kwamba hizi tuzo nazo za mchongo kama zile zingine tulizozizoea, au hawaamini kwamba tunakwenda siko huko.
Yeah.
Hawaamini kama mbona lakini ile hinja hinja imefanya vizuri but why haijaweza kuingia?
Na hiyo ndio kesi kubwa ambayo Watanzania tuko nayo sana yani. Najua kuna mtu anaweza akakaa hapa, jamani, mbona hatujala hadi sasa hivi? Ila ukiingia ndani kwenye fridge kuna mboga, unanielewa, kuna unga, kuna nini, au inawezekana kwenye fridge hakuna hata mboga, ila nje kwenye kigarden kuna kama sukuma wiki hivi, unajua msusa, unaojua traveler,
Mm. Yeah. Mm. Ni kweli. Yeah. Yaani you have everything na haufanyi chochote.
Bwana Msusa.
unanielewa vile. Ndio kitu ambacho kinatokea kibongobongo.
Yeah.
Mi naona watu wengi sana baada ya Grammys kutoa zile vipengele nominees wa mwakani ambao watapambania hizo tuzo zilizopo kwenye categories tofauti tofauti. Watanzania wengi wamezua mijadala mitandaoni. Nimeona baadhi ya presenters, unajua wadau na watu ambao wanaitakia mema mazuri Bongo Flava na Tanzania kwa ujumla, unanielewa?
Mm.
Na wengi wameonyesha kutofurahishwa na Grammys baada ya Diamond Platnumz kutoonekana kwenye hizo categories za Grammy na ngoma yake ya Komasava.
Yeah.
I think hapo ndio kumezua mjadala mkubwa sana na watu wengi ambao wanaongea kuhusu Grammys, wa Tanzania wengi wanaona kabisa hapo in negative way ya kulaumu kwa nini hatujatoa msanii kutoka Tanzania.
Kabisa.
Kama sio tu Diamond, then why hatuna msanii mwingine kutoka Tanzania ambaye ameshine kwenye hizo categories za Grammy?
Yeah.
Na unakumbuka by time wakati Grammy wanafanya ile Grammy consideration, like
Yeah.
Oh yeah.
watu wana submit kazi zao ili watazamie kwenda kuziingiza kwenye categories kama zingeweza ku qualify, unanielewa?
Definitely. Yeah. Na muziki wetu si uliingia kwenye hiyo genre ya Bongo Flava.
Of course, genre sio tu muziki wetu, sio tu Bongo Flava, hata Gengeton kutoka Kenya imeingia pia.
Oh yeah. Waliingia. Na hao hawajatoa mtu.
Hawajatoa mtu.
Oh yeah.
Ni genres nyingi sana za mataifa mengi kutoka Afrika yametoa.
So hao wana walikuwa na maana gani kuingiza aina ya muziki hii na alafu haijatoa watu ambao wangeenda kugombea?
Walikuwa na maana ya kwamba Africa sio Afrobeats, ni African music. Like kila taifa lina genre au lina aina yake ya muziki, na hayo mataifa yote na aina zake za muziki zinaruhusiwa kuparticipate kwenye Grammy. Ndio maana Grammy wakatoa hiyo kwamba kuna Bongo Flava, kuna Gengeton, kuna Amapiano, na wana specify kabisa kwamba Amapiano from South Africa, Bongo Flava kutoka Tanzania, Gengeton kutoka Kenya, unanielewa, Afrobeat kutoka Nigeria, Ghana na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
So walikuwa wameweka zile genres nyingi ili watu tu kutoka Afrika wajue kabisa, okay, kumbe na mimi nikipambana nina room yangu ya kuingia.
Yeah.
Umenielewa?
Sasa Tony, hapa kuna vitu viwili naomba utusaidie.
Okay. Yeah.
Moja, kuna hilo hiyo au nominees kwa ajili ya Grammy ambayo zinafanyika mwakani.
Yeah.
Then kuna ya pili ambayo ilikuwa ni MTV EMA ambayo ndio Tyla ameshinda jana kwenye kipengele cha Best International Act.
Yeah. Yeah.
Umenielewa bwana?
Yeah.
Natamani kujua Tyla mpaka sasa hivi anaonekana anafanya Afrobeat, na hata yeye wakati anapanda kwenye jukwaa anaenda kuchukua tuzo alisema, alishukuru kwamba kuna watu ambao wamefikisha Afrobeat mbali.
Kwa sababu soko la dunia limeamua kuicategorize Africa kama watu wote kutoka Africa tunafanya Afrobeat, of which is not
Yeah.
Aha.
true. Ndio maana Tyla pia juzi kati yeye mwenyewe alisema, nafurahi nimepata hii tuzo kwa sababu ya Afrobeat, but me I'm not an Afrobeat artist.
Yeah.
Oh yeah.
Unajua mimi ni Amapiano, I don't know, ni artist from South Africa, of which hatufanyi kabisa Afrobeat.
Okay. Yeah.
Ila mimi nimesimama hapa kwa sababu ya Afrobeat. Kitu ambacho kama unakumbuka nimewahi kupigia story wakati wa ile chart ya Billboard, inaitwa Afro, si ndio?
Hey.
Yeah.
US Billboard chart. Like Miziki ya Afrika, wasanii na wana celebrate mazuri ambayo yanafanywa na industry music kutoka Afrika. Ila ukiangalia namna ambavyo imekuwa categorized kule nje kwenye Billboard chart, wamechukulia kama Afrika wote tunafanya Afrobeats.
Yeah. Even always.
Umeelewa? Inaitwa US Afrobeats chart. Sio, umenielewa? Of which sio kweli, like ukija Afrika ndo tuna hii bongo flavor sasa, ndio hiyo Tyler anakuambia kuna mapiano, umenielewa?
US Afrobeat, yeah. East Africa, South Africa, Genge,
So
I think kinachowachanganya zaidi ni lile neno Afro. Yeah, they relate to Africa and Afro.
Afro, like wenyewe wanalichukua kama Afrika.
Na ndo maana yani every time wanaongelea, yeah.
Afro si hata nywele nyingi ni Afro.
Afro.
Hata hizo nywele pia ni kwa ajili ya Waafrika.
Of course.
Obviously. So every time wanapo refer to African music wanasema Afro, Afro. Lakini sidhani kama ilikuwa ni kosa lao. I think labda walikosa mtu wa kucorrect hicho kitu.
No, na sio kosa lao. Hii ni advantage ambayo Nigeria waliipata. Like wameanza kupenetrate huko duniani before mataifa mengi ya Afrika.
Yeah.
Na ukiangalia penetration yao imeenda na genre ya Afrobeats. So wengi waliokuwa wanajua kuhusu Afrika walikuwa wanajua kuhusu Afrobeats.
Afrobeat.
Na kama unavyojua, when it comes to Africa, hata akienda Mkenya nje atasema mimi ni kutoka Afrika.
Yeah.
So hadi ujue ni Kenya ni lazima ianze Afrika. So Africa kwa sababu by then Nigeria ndio ilikuwa inatuheshimisha huko nje. Kwa hiyo hadi ujue ni Nigeria ni lazima ujue kwanza ni Africa.
Africa.
So ile Afrobeats kuwa ni Nigeria imekuwa kubwa zaidi kwa Afrika nzima baada ya Nigeria kuanza kupenetrate before genres zingine. I think hata Bongo Flava tungeanza kutoboa huko kabla ya Afrobeats.
Yeah.
I think leo hii watu wangekuwa wanalalamika ma Nigeria huko kwamba no, Africa haitoki Bongo Flava tu, kuna genres nyingine. So I think ndio kitu ambacho kinazidi kutuumiza hadi leo. So nataka nirudi pale kwenye okay, Grammys.
Interruption, Mr. Chairperson.
Okay.
Umekumbuka wapi?
Yeah, objection.
Point of information.
Yeah.
Interruption, Mr. Chairperson.
Okay.
Sasa wewe na hao ndugu wengine ambao wanataka kama Komasava ingekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, nyie shida yenu hasa ni nini?
Nataka nirudi hapo. Kiukweli Komasava wamefanya vizuri sana.
Hatukatai.
Kitanzania Tanzania, like kwa wasanii wetu wa Tanzania wakitoaga kazi zinafanya vizuri. Komasava this time imefanya vizuri pia.
Yeah.
Sio, umenielewa?
No, yeah. Okay.
Lakini watu inabidi turudi kwenye origin ya Grammys.
Yeah.
Roots za Grammy. Hii Grammy haikuwa Konde Gang like for everybody. Umenielewa?
Sasa wewe.
I like that.
Turudi vizuri. No. No. Yani inabidi watu waelewe.
Acha bwana.
Grammy haikuwa Konde Gang for everybody. Like Grammy ilikuwa ni specific awards for Americans, only Americans. Mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya Wamarekani kakaangu.
Okay. Oya, hii tunaipeleka kwa ajili ya watu wa Marekani.
Kama ambavyo Tanzania tuna TMA, Tanzanian Music
Yeah.
Music Award.
Award.
Words.
Ni leo hii sasa aje Chameleone au nani Otile Brown alalamike kwa nini hajawekwa kwenye category ya Best Bongo Flava Artist of the Year kutoka
Na Nonini.
Yeah.
Kenya. Kuna watu watamuona haukamu wakati mainly it was made for only Tanzanians.
Tanzanians, yeah.
Umenielewa? So hiyo ndio kitu ambacho kwa imetengenezwa kwa Grammy. Grammy ilikuwa ni kwa ajili ya Marekani.
Okay.
Lakini kama unavyojua industry ya Marekani ni industry ya dunia.
Yeah.
Unajua, ukiwa msanii bora kwenye Grammy Marekani, maana yake wewe ni msanii bora duniani.
Yeah, exactly.
Sasa kwa sababu ya hiyo Grammy kila siku ikawa inatengeneza awareness kwa watu kuhusu music, like ili uwe mziki bora lazima mziki uwe na kitu 1 2 3 4 5. Sio, umeelewa? Kwa hiyo na namna ambavyo soko letu linakuwa Afrika, ndio maana hata kuna Grammy Latins, umeelewa?
Yeah.
Huko Latino wana Grammy zao kwa sababu kulikuwa kuna Grammy ya Marekani, sio kwa ajili yao, ila sio kwamba hawakuwa wanapata nafasi.
Yeah.
Wakishirikiana na wasanii wa Marekani wanajikuta wapo kwenye hizo collab, wanajikuta kwenye hizo nominations, I mean.
Yeah.
So Grammy at first ilikuwa ni ya Americans, lakini kwa sababu mziki unakuwa, Africa inakuwa pia, ikabidi kuna baadhi ya vitu vianze kuifavor pia na Africa, though havikuwa vimetengenezwa kwa ajili ya Africa.
Yeah.
Of which Grammy juzi tu mwaka jana ndo ameanzisha hii Best African Performance.
Yeah.
Like category ya Africa imeanza juzi tu, ili ujue sasa kwamba haikuwa kwa ajili yetu.
Yeah.
Sasa baada ya kuwa kwa ajili yetu, kuna vitu ambavyo inabidi sisi wa Afrika tuende sawa na Wamarekani ili tuingie kwenye mfumo. Again, haijawa Grammy ya Afrika, imekuwa ile Grammy ya Marekani imetoa nafasi na kwa wasanii wa Afrika.
Kama ambavyo TMA imetoa nafasi kwa wasanii wengine wa.
Thank you. Manake nini?
Ya international ile kwenda kwa Ashaki.
Umenielewa sijui? Yeah. Kwa hiyo manake ni nini? Manake ni kwamba wenyewe wamejiwekea vitu au qualifications ambazo wenyewe Wanahisi ni sawa. Kwa hiyo msanii wa Afrika ukizifikia zile goals, targets ambazo wenyewe wameziweka, wa lazima
Yeah.
Unaondoka.
uingie kwenye mfumo, sijui umenielewa. Sasa kitu kikubwa ambacho nimeona watu wengi wakilalamika, especially Tanzania, kwamba kwa nini wasanii wetu hawatokei kwenye hizi Grammys. But they shout out to WAKAZI. Nimeona WAKAZI ana play part kubwa sana kuwaelekeza watu kuhusu Grammy.
Hey. Ametoa elimu kubwa, lakini elimu yake ile ina mashiko.
Of course ni ukweli, ni uhalisia, sijui umenielewa.
Okay. Yeye lini anaingia kwenye hizo tuzo?
I think kitu ambacho hiyo sio case.
Ah, okay.
Yeah, yani kutoa yeye kutoa somo haimaanishi ni lazima awepo kwenye tuzo.
Ah, mimi nauliza tu kama shabiki. Lakini ndo kila siku.
Yeah, unaweza kuwa unaelewa kitu lakini bado usio part of it.
Kuna hii quote ya WAKAZI nataka niichukue. Grammy sio tuzo ya umaarufu, hit song, views ikiwemo ni mauzo, streams au downloads. Hapana, ni tuzo ya ubora na viwango kimuziki kwa uandishi, utayarishaji, uwasilishaji. Kwa hiyo maamuzi ya nominations na hatima ya winners ya Grammys haipo kwa sisi mashabiki tunaona Diamond kafanya nini kizuri, ni kwa experts, wataalamu wa muziki waliopo huko Marekani, ambao
Oh yeah.
Okay.
wataalamu ni wakina nani kakaangu? Ni wasanii, ni producers, ni watu wa kupiga vitu,
Yeah.
Niliambiwa mpaka presenters wanahusika humo ndani.
vyombo. Of course wataalam. Yani Diamond, wewe ngoma yako ya Komasava inaweza ikaingiwa pale kwenye ile jopo
Yeah.
Yeah.
ikaplayiwa tu sekunde 3, sio, umeelewa? Kwa sababu kuna wataalam pale wa production wa mipangilio ya ngoma na nini, sekunde 3 kabla hata hujaanza kuimba wewe,
Yeah.
Eh.
umeelewa? Mtu hapo anasema stop that, dump it, play another one. Kwa nini?
Yeah.
Atakwambia ukiangalia tu starting ilivyoanza kuna kitu kimoja mbili havijapangiliwa vizuri, that's not a musical order, so put it aside, play another one.
Weka pembeni.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ndio tunamkuta sasa ieke ieke.
Sio, umenisoma?
Mm-hmm.
Kwa nini? Kwa nini? Maana yake ni kwamba inabidi wewe msanii uwe na hiyo nguvu ya kuconvince wasanii wenzako ambao wapo kwenye lile jopo ili wapitishe kitu chako. Nataka kwa haraka haraka niwapitishe kwenye ni vitu gani vinasababisha msanii au wimbo au album ishinde au ingie kwenye category ya nini, ya hiyo ya Grammy.
Grammy.
Zipo nyingi sana, lakini kikubwa ni muda na tarehe za utoaji wa kazi. I think watu wengi hapa ndo waga wanafeli.
Okay.
Ili wimbo au album iweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha Grammys, inapaswa kuachiliwa au kutolewa kwenye kipindi kilichotolewa na kamati za Grammy. Kuna ile time, of course, utamsikiliza pia na rais wa Grammy akikwambia ni sifa zipi zinafanya msanii ashinde au aingie kwenye hiyo category. Kwa hiyo ni lazima msanii awe ametoa wimbo kwenye ile time frame iliyotolewa na Grammys, of which ni ipi? Ni kuanzia Septemba mwezi wa 9, sio, umenielewa, hadi mwezi wa 8 wa mwaka unaofuata.
Yeah.
Kwa hiyo maanake mwaka huu 2024 ngoma ambazo inabidi ziingie kwenye consideration ya Grammy 2026, sio,
Okay.
Ni zilizotoka Septemba.
umenielewa, zilizotoka mwezi wa 9 juzi hapo hadi mwakani mwezi wa 8, hizo ngoma hapo katikati ndio zitakuwa zipo kwenye muda wa kuingia kwenye nini, kinyang'anyiro cha Grammy. Na hizo ngoma
Okay.
Yeah.
inabidi zisiwe zimerekodiwa miaka 5 kabla. Inawezekana ngoma kwa umeitoa mwezi wa 9 mwaka huu, ila hiyo ngoma imerekodiwa miaka 6 iliyopita.
Eh bana, tuna dakika moja tunatamani tumsikilize huyu jamaa.
Hiyo ngoma hiyo haina vigezo vya kuingia kwenye Grammy kwa sababu vigezo vyao ni lazima ngoma hiyo imerekodiwa miaka 5 at least kabla ya hiyo submission yako wewe, hata kama umeutoa mwaka huo wimbo mpya. Sio, umeelewa?
Haya.
So kitaalam ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Watanzania inabidi tuvijue kuhusu Grammy.
Okay.
Sio tu wimbo una views wangapi, msanii ni maarufu kiasi gani kwenu.
It's not about how famous the song is.
Ni lazima huyo msanii pia awepo kwenye charts kubwa za Marekani, zile ambazo wanashindana na wale wale wa Marekani wenzie wakina bana wanavyofanya. Lazima msanii wetu pia nawe na hiyo impact, ili wale jamaa wakikaa kwenye hizo cabinet wawe wana kitu cha kuongea kuhusu wewe. Nataka kumsikia rais wa tuzo za Grammys akitupa vigezo ni nini kinatakiwa kifanyike ili wimbo uweze kuingia na uweze kushinda.
Okay.
In order to win a Grammy, first you have to understand that the only way to win is to have the membership of the Academy vote for you. In order to be a member of the Academy, you have to be a professional working in music in the United States. For now, the United States. Hopefully we grow that. But right now, if you're a working professional in the United States, you can become a member of the Recording Academy. Once you're a member of the Recording Academy, all the music gets submitted, the members listen to it, and they evaluate it on the quality of the art. Not the sales, not the streams, not how many fans, not how many followers, but purely on the opinion.
Sio umeelewa?
Umesikia?
Not how many followers, not how many streams, not how many people knows you. Issue ni kwamba inabidi uwe umetimiza vigezo. Sasa namna ya kuwasilisha ndio kitu ambacho kinawafelisha watu wengi sana. Mtu anaweza akawasilisha akadhani amewasilisha imefika, kumbe wimbo au album inaweza kuwasilishwa kwa Grammys na watu wafuatao. Cha kwanza
Bana, subiri kwanza hapo. Hapo time yetu hatuna sasa hivi inakwenda dakika ya 59.
ndo na
Nadhani hii story ndio tukamaliza kesho ili kasri ya Kikeke ipite hapa.
of course
Jamani, tumekula muda wenu kidogo, tunaombeni radhi kidogo.
ni Grammys ndo zinasababisha mambo.
Kesho nafikiri tutaendelea na hii story ili imalize vizuri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.